Yesu Kristo utukuzwe.
Yesu Kristo Ufalme wako uje.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe. Hapa duniani kama uko Utupe leo riziki yetu.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi twasamehe wadeni wetu, Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Kama sisi tusamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni. Lakini utuokoe na ule Kwa kuwa ufalme ni wako, na utukufu hata milele.
Amina.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, Yesu Kristo utukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, Yesu Kristo utukuzwe. Ufalme wako uje.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi twasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Kila mwenye kuyashuhudia haya na aseme naam, naja upesi.
Amina. Uje Bwana Yesu.
Neema na amani na rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe nanyi nyote.
Amen.
Basi tukaitamkie Tanzania amani. Sema Bwana Yesu, ibariki Tanzania na viongozi wake wote, kuanzia ngazi ya rais hadi balozi wa nyumba kumi.
Bwana Yesu, ibariki Tanzania viongozi wake kuanzia ngazi ya
Hao ni viongozi wetu. Bwana Yesu, wape hekima na maarifa ya kuliongoza taifa hili katika amani na utulivu. Ee Bwana Yesu, uwape kukujua wewe na kukuogopa wewe, ili tuweze kuishi kwa amani. Kwa jina la Yesu Kristo tunajiungamanisha Baba katika taifa teule Israeli, taifa lako Bwana Yesu, neema ikawe juu yao, na sisi pia tunajiungamanisha pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, Mungu uketie mahali pa juu. Baba, ninakuja mtumishi wako, mjoli wako, mtume na nabii katika madhabahu hii ya damu ya mwana-kondoo. Baba, ili niweze kuhutubia neno lako kwa mara ya kwanza Jumapili katika eneo hili ambalo Bwana umekusudia madhabahu kukaa kwa muda. Bwana, ninakushukuru katika yote kwa sababu mapenzi yako hayana makosa. Chochote utendacho Bwana ni kikubwa mno. Baba, nakushukuru na wakati huu Bwana, watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, wamekuja kusikiliza wewe, na wengine wamekuja na mizigo mizito ambayo hospitali haijaweza kutatua, wazazi pamoja na jamii inayowazunguka haijaweza kutatua matatizo yao. Lakini Bwana, wamekumbuka neno linasema ya kwamba njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, mje kwangu nitawapumzisha. Sasa wamekubali wito huo na weko hapa mbele yako Bwana na mizigo yao. Bwana, ninakusubiri uje watue mizigo hiyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika namna nyingine nafunga nguvu zote za yule mwovu, nguvu za shetani na nguvu zote zinazopinga jina la Yesu Kristo, tunazifunga kwa damu ya mwanakondoo. Bwana wa majeshi, jina lako litukuke milele na milele. Kila mwenye pumzi aseme amina. Haleluya. Makofi yaendelee. Amen. Ni kwa Kiswahili inaitwa hatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi hapa ukisikia neno hatima, maana ni kwamba katika namna nyingine, mlolongo wa maisha ya mwanadamu. Mlolongo wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alipokuumba wewe, alikuwekea mlolongo wa mambo ambayo wewe utakutana nayo katika maisha yako. Hiyo inaitwa hatima. Katika namna nyingine ni njia ambayo wewe unatakiwa uitembelee kwa wakati ambapo utakuwa duniani. Mungu hawezi akakuleta duniani asipo kuandalia njia. Ndio maana ukiangalia Mungu alipotarajia kumtuma Yesu duniani, ilitakiwa amtume mtumishi wa Mungu anaitwa Yohana Mbatizaji. Huyo Yohana kazi yake kuu ilikuwa ni kumtengenezea, yani Kristo nini? Njia. Ndio maana alisema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa hiyo Kristo anapokuja ilitakiwa kuwe na mtu atakayemtangulia ili anyoshe mapito yake ambapo atakapopitia. Vivyo hivyo na wewe mahali ulipo, ulipokuwa mbinguni katika kifua cha Mungu, kabla ya kukuleta duniani uishi kama jinsi ulivyo hapo, Mungu alikutengenezea njia yako duniani ya kwamba huyu mwanadamu ambaye anaenda kuzaliwa ataishi 1, 2, 3. Hakuna mtu duniani ambaye yuko duniani Mungu hakumwandalia maisha yake. Na katika namna nyingine, destiny ni nini? Ni reli ambayo unatakiwa kutembelea wewe na si mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama treni. Treni hauwezi ukaiweka kwenye lami, haitotembea. Hauwezi ukaiweka sijui tembelea angani ama kwenye maji, haitotembelea kwenye maji, inatembelea kwenye reli ambayo ni vyuma. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo maisha ya mwanadamu ilivyo. Na kila mwanadamu kuna namna Mungu amemwandalia njia yake. Sema nina njia yangu. Sema nina njia yangu. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyo. Hiyo ndio inaitwa destiny. Inaitwa destiny, hatima. Na ndani ya hatima mna kila kitu ambacho ni muhimu kwa ajili yako. Mume yuko ndani ya hatima yako. Biashara iko ndani ya hatima yako. Masomo iko ndani ya hatima yako. Kila unachokijua wewe katika maisha yako kipo ndani ya hatima yako. Na ili wewe uweze kujua hatima yangu ni nini, nitakupa tu mfano mdogo utakusaidia kuelewa hatima yangu ikoje. Iko hivi. Mungu, kwa mfano ukiangalia hii hapa inaitwa tablet. Ndani na program. Bwana asifiwe sana. Ndani na nini? Ina program. Hizo program ni tofauti na Infinix, ni tofauti na Samsung, ni tofauti na chochote kile, kwa sababu hii program hauwezi ukaiweka sehemu nyingine ama ukaweka kwenye Samsung. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hii iliundwa kwa mfumo huu na ikawekewa program. Na wewe ulivyozaliwa ama ulivyoumbwa na Mungu, aliweka program ndani yako. Na hiyo program maana yake inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo Mungu aliviweka, capacity Mungu ambayo ameweka ndani yako, ambayo wewe utaitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi katika maisha yako, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyojiona ndiyo destiny yako. Kuna mtu ananielewa? Unavyojiona ndiyo destiny yako. Takupatia mfano mdogo. Naomba stand up, simama. Hapa huyu asimame. Hebu simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyojiona wewe, nitatoa mfano. Wewe si mwanamke. Wewe si mwanamke. Umesha kutamani kuwa mwanaume? Wewe si mwanaume? Umesha kutamani siku moja kwamba na wewe mara moja tuwe mwanamke? Haleluya. Kwa nini? Wakati Mungu alipokuumba aliweka program akasema huyu anaitwa mwanaume. Na alipomuumba huyu kwenye program akaitwa mwanamke. Na ndio maana kila ambacho Mungu alichokiweka ndani mwako hauwezi ukakichukia na hauwezi ukakikataa. Yaani utakifurahia. Ndio maana huyu anafurahia kuwa mwanamke na huyu anafurahia kuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni program. Sasa katika namna nyingine nataka nikuonyeshe jinsi gani hatima yako ilivyo. Haleluya. Unavyojiona ndani yako ndivyo ulivyo. Kukiwa na kitu ambacho kimo ndani ya maisha yako ambacho hakikufurahishi ama hakikupi furaha, jua ya kwamba hicho kitu kimepandikizwa na sio hatima yako.
Amina.
Haleluya. Ukiwa unahisi kwamba maisha haya nilionayo sio level ya maisha yangu, kula hivi chakula cha namna hii sio level ya maisha yangu, kuwa na maisha ya namna hii sio level ya maisha yangu, na utagundua kwamba hayo maisha unayoyaishi yatakuwa inakusumbua, inakukera wakati wote na kukunyima raha. Je, kuitwa mwanamke kuna kunyima raha? Kuitwa mwanamke kuna kunyima raha? Kuitwa mwanaume kuna kunyima raha? Kukiwa na kitu katika maisha yako kinakunyima raha, jua ni mapandikizi shetani ameingiza kwenye hatima yako. Haleluya. Na ikiwa kuna jambo katika maisha yako linakuletea furaha, Linakuletea amani, linakuletea kustarehe. Hata kama watu wataliona baya, lakini kwako ni hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza kuona mwanamke, binti ambaye amelelewa kwenye familia tajiri. Haleluya. Unaweza kuona.